Akizungumza baada ya mkutano wa wasimamizi hao katika afisi za CDF mjini Kakamega, ambako ulitoa hamasa juu ya ufisadi na madhara yake, mwenyekiti wa kamati ya hazina hiyo Job Mathias Chele amesema kuwa miradi mingi zimeonekana kutofanywa vema kutokana na wasimamizi hao kutojihusisha vema kwa karibu.
Lengo letu kuwaelimisha kwamba mara nyingi wakianza miradi huwa haikwishi na huwa wanalaumu CDF. Tunataka tuwe na usawa. Ile maneno ya kitu kidogo, mimi kama mwenyekiti wa Lurambi nimekataa na naendelea kukataa chini ya kiongozi wetu Bishop Titus Khamala. Contractors wafanye kazi mzuri, PMC wasiitishe hongo kutoka kwa contractors.
Mwenyekiti huyo amewahakikishia wasimamizi hao wa miradi za shule kuwa afisi yake itamaliza miradi yote iliyoanzishwa, huku akiwatahadharisha na matapeli wanaorudi nyuma na kudai hongo kutokana na sendi zilizopeanwa kukamilisha miradi hiyo.
Nataka kuripoti kwamba baadhi ya hizo miradi hii mwezi zimekwisha, tunaanza kuzicommission. Pia mwisho wa mwezi huu wa 10 zile miradi zote 15 zitakuwa tumehand over kwa shule na kwa wananchi wa Lurambi mashinani. Kitu yenye naweza fanya huo mradi usikamilike vizuri ni mtu kwenda huko kinyume ya sheria na kuitisha 10% hongo, na contractor na PMC huwa hawajui ni nani na nani. Ndio nawahimiza, mimi ndio mwenyekiti,
Wakati huo huo, amewaonya wanakandarasi wanaofanya kazi mbaya kuwa hawatavumiliwa.
kwa sababu sisi tunapeana pesa kwa shule, hatuwezi fata tena contractors tuwaulize pesa. Ukipatikana unafanya short work, ni himizo yetu kupitia kwa bodi yangu ya mkutano kwamba we shall bar you from doing any work in this county ama in Kenya, kwa sababu tukiandika kwa wale watu wa contractors kwamba wewe ukamilishi kazi yako, unafanya kazi tuni, hakuna kazi utapata hata nje ya Lurambi.
Naye mshirikishi wa tume ya kupambana na ufisadi katika kaunti ya Kakamega, Jared Mwandasi, akawataka wadau wote kushirikiana katika vita dhidi ya ufisadi ili miradi ya serikali iweze kukamilishwa, akihoji kuwa tume yake itazunguka kote kuhakikisha kuwa hilo linafanikiwa.
Tunajua kwamba ufadhili wa miradi hizi sana za CDF ziko na changamoto kwa sababu CDF ilitoa miradi mingi katika mashule na kwa muda ambao mradi inafaa imalizike in one financial cycle haijakuwa possible. Kwa hivyo unapata miradi zote zimeenda miaka 2, 3, 4, hata zingine zimeenda kwa miaka 8. Lakini sasa hapo ni kinyume na vile project management cycle inahitajika ifanyike, kwa sababu sasa ikienda kupita ule muda ambao unastahili hautanufaisha wale ambao ni wanafaa wanufaike kwa mradi, kama in this case schools, the beneficiary are the students. Tunaendeleza mikakati hii katika kaunti mzima, sio Lurambi peke yake. Tutatembea katika 12 constituencies zote kuhakikisha kwamba same campaign is being done ya kuhakikisha kwamba miradi za serikali zimekamilika. Na hatuko tu pia kwa mambo ya CDF, pia tumechunguza, tunafuatilia program ambazo zinakuwa implemented kupitia kwa ofisi ya county commissioner, kupitia the National Government Administration Unit, chini kuanzia kwa assistant chief, kwa ACCs, DCCs, kuhakikisha kwamba program zote za government ambazo zinakuwa implemented, ambazo they are ongoing, tuko pamoja nazo. Tumewahakikisha kwamba katika mikutano tumekuwa nayo kwamba watahakikisha kwamba mambo ya uadilifu na utendakazi mwema katika hizo projects program zote umefuatiliwa. Kwa hivyo tuko pamoja nao.
Ni ujumbe uliosisitizwa na naibu kamishina wa Kakamega ya Kati Ngali Andaya akisema kuwa serikali haitawavumilia wafisadi. Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka afisi za CDF mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.